Eh.
Iringa natamani niingie, bado tu michakato yangu haijakaa vizuri, kwa sababu unajua Masuli anapambana sana kuhakikisha comedy inakaa vizuri Iringa.
Eh.
Mm.
Na Iringa yule unajua ndio yule ndio mwenye jina unajua.
Mm, mm.
Mm.
Ah,
Safi sana. Ah, sema mwanangu kuna vitu vingine hata havieleweki.
no. Kwa nini?
Hivi mtu anawezaje kulazimisha kitu ambacho wewe hukitaki au labda hujakifikiria?
Kama
Yaani tu kwa mfano hata wewe hapa mtu akwambie tu labda wewe unywagi juisi. Mtu akwambie kunywa juisi.
mm.
Hivi ni kweli?
Mimi huwezi ukaniambia hivyo. Yaani kwa mimi huwezi. Sasa mimi sina kuchana tu chapo.
Au yani kwamba wewe unatakaga hii.
Mimi siwezi kufanya kitu ambacho sijalizia. Yaani mimi ndio niko hivi. Yaani mimi na utaratibu wangu kabisa katika maisha ambao huwa haingii baba wala mama.
Ah, sasa sio wazazi.
Yaani mimi natafutaga furaha yangu mwenyewe. Unajua furaha, ukisema furaha iwe mtu mwingine, utaumia tu kuna siku.
Eh.
Kuna siku atamka vibaya atakukwaza. Kwa hiyo furaha yako jitengenezee mwenyewe kwamba nikifanya hivi mimi nakuwa na furaha, nikiwa hivi nakuwa na furaha, basi ndio utaishi kwa amani.
Ah.
Ukimtegemea mtu akupe furaha, kuna siku mwanangu atakupokonya.
Basi mimi sasa naona unajua kuna watu wanataka kututafutia laana kwa nguvu.
Kama
Kwa sababu mtu kama mtu mzima, sawa, unamheshimu mzazi wako labda au ni mtu yote mkubwa tu afu anakulazimisha ufanye kitu ambacho wewe hukitaki.
mm. Mm.
Yaani pale anakutengenezea mazingira ukose ukatae ili akula.
Mkatae, mkatae, mkatae. Wewe utakubali vipi bwana? Sasa kitu wewe ukitaki mtu anakulazimishaje? Huo si ndio upuuzi wenyewe? Tunawafundisha watoto kusema no, alafu mtu mzima uteseke, manake vipi?
Ah, tatizo nani Afrika hivi mkubwa akosei. Unajua mbele?
Anakosea kaka.
Ah, mkubwa akosei Afrika.
Binadamu stili atabakia kuwa binadamu, na binadamu hajakamilika, makosa yapo, yapo.
Sasa umeona haya maneno haya kusema binadamu hajakamilika?
Mkubwa akosee manake vipi? Eh,
Haya yanatumika sana Afrika. Haya mali zote mpe Bwana yanatumika sana kwetu. Haya si kweli?
nisikilize, mtu kukosea atakosea tu, asikosee nani?
Haya, mimi mtu mzima, nina macho, nina akili, natamani, napenda na kila kitu. Na uwezo wa kuona hiki nakipenda kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Wewe utoke hapo uende kunitafutia mtu mwenye vigezo ambavyo unavipenda wewe kweli?
Umetafutia mke?
Eti yule mtu ana hekima, ana busara, anajua sijui anajifanya kazi, mimi nimesha.
Mm. Hekima ndo nini sasa? Yaani hekima ndo nini? Hekima ndo nini? Mimi na wakuli, mimi na wa mwanamke, siwe mchapakazi. Mchapakazi maana yake nini? Mimi nimesikia mimi nataka kuli hapa. Kama mchapakazi si ungeenda kutafuta kuli huko?
Sasa mimi na demu wangu sio, ila watu hawamjui, ndo nampenda.
Eh. Ehe. Ehe.
Lakini kuna wazazi wanakuja kunigea mwanamke.
Kaka, muoe huyo unempenda wewe, muoe unempenda wewe. Wazazi ndo wanakaa na huyo mwanamke, wazazi ndo watakaa na huyo mwanamke.
Sasa pale kitu ambacho kinachokuja kutokea, unajua nikwambie kitu, wazazi wanatengeneza kitu kibaya kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Kwanza wanapofanya jambo lao wanajihakikishia 100% kwamba wao ni washindi, kwa sababu kipindi wananiambia mimi masuala hayo, na hata mwanamke mwenyewe ambaye anajua taarifa anazo kwamba mimi hapa tayari nishaambiwa na wazazi. Kwa hiyo lengo nijisikie aibu mimi kuwakataa wazazi.
Nyie mnawaendekeza wazazi wenu, wewe unawaendekeza. Umeona hiyo aibu unaosema wewe eti nitajisikia aibu? Kumbuka hiyo aibu ndo utaishi nayo milele. Yaani hiyo aibu unaizungumza utaishi nayo milele, kwa sababu kwanza hutakuwa na mamlaka na wewe mwanamke. Anapokosea hata ukimwadhibu anajua nitampigia simu mtu fulani, ili jambo litaisha. Kwa hatakuwa na jambo dogo. Sijui unanielewa?
Ndio, alafu kingine atakuwa anajivunia huyu kama mama yake.
Yaani huyu atajivunia kabisa, changamoto si changamoto, atakimbilia huko.
Eh.
Atakosea vitu ambavyo anatakiwa adhibiwe, atakimbilia huko. Ndio maana nakwambia tafuta kinachokupa furaha wewe. We vipi?
Ah, mimi mwanangu
Yaani huyo mama unatakiwa umwambie mamako, mama, enzi mlizokuwa mnaishi nyinyi sio enzi hizi.
sio hizi.
Enzi hizi tunaangalia 1 2 3 4 5. Wewe waangalie watu sasa hivi, mtu anavaa hijabu, mtu anavaa ninja, ila we
Mama tena ananiambia, wewe tena muda mwingine unajua mimi najua na kitu kinachokasikia kitu kimoja. Mtu anaweza akaambia usije ukatuolea, yani mtu usije ukatuolea sijui wa nini sijui wa Zalamo sijui kwa nini sijui.
Kaka, mimi nimekwambia hivi, mimi umeona mimi hapa, mimi nilipofikia, akija Muislamu naoa, akija Mkristo naoa, akija mpagani naoa.
Njoo sijui oe sijui nani huko.
Mimi ninachohitaji ni mtu aliyenivutia tu, vingine vyote nitavirekebisha, nitavitengeneza.
Ah.
Kama akili hana atatumia za kwangu.
Yaani mimi sema yeye hajanichanganya kwa sababu mimi hapa rohoni kile kilichokuwa kimekaa ni kwamba mama kama alikuwa anatamani kunipa lazi.
Alafu hiyo ndio inafanya tunafeli kimaisha. Labda nikwambie kitu kimoja, hicho ndio kinachofanya sisi tunafeli maisha. Hilo neno likikaa mama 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 mama, mindset inaharibika. Sijui unanielewa? Na wao ndio wanafanya sisi hatufanikiwi, kwa sababu hata yeye alikokaa huko Akipiga simu anajua kabisa nikilia nikitaka laki yule ananitumia. Ajui unafanya nini, hajakutengenezea msingi wowote, hajafanya kitu chochote katika maisha yako tofauti na kukuzaa. Alafu ukikaa unakaa mama mama mama. Mbona tuimbi baba?
Sasa mimi ndo nasema hivi.
Wanaofanya shughuli zote hizo.
Labda alikuwa anataka labda mimi niwe chizi. Sasa amekosa nafasi ya mimi kunifanya niwe chizi. Kaanza kunitengenezea mtego huu. Hapa kweli ananipata. Kwa sababu mimi siwezi kukubali, mimi siwezi kukubali.
Ah, wewe unatakiwa kaka, unatakiwa uwe na msimamo, unatakiwa usimamie misimamo yako, unatakiwa uonyeshe unachokisimamia. Haliwezekani, haliwezekani, full stop.
Yeah. Kwa sababu mimi hizo zama saizi hazipo. Wewe unanijeje bwana?
Zichapita na wakati, wewe unaanza kuleta hivyo vitu sasa hivi rafiki yangu.
Oh, huyo mtoto familia yake tunaijua sisi.
Wewe unaijua wewe hiyo familia yake. Mimi nataka mtu ambaye ananielewa mimi. Wewe unaenda kuletea mtu rafiki yangu hapendi sana.
Mimi ndio hapo sasa. Wanaanza kuja mtu, oh wewe kuwa shehe sasa.
Wewe vipi bwana? Wewe unaanza kuletea mtu hapa haelewi tafsiri ya mtu kwamba naenda kurekodi studio saa 12 asubuhi, naenda kurekodi saa 8 usiku.
Haelewi.
Inatakiwa nifahamiane na mtu mimi ambaye tunafahamiana. Bwana anatoka yuko na amani tele.
Anajua itikadi zangu hivyo.
Hapo si utakuja kuonekana unamtesa mtoto wa watu.
Mtu mzuri anaijua itikadi zako kwamba mume wangu mimi msanii.
Hey, sasa je,
Mume wangu mimi akipiga picha hii na wanawake hao walikuwa wanashoot.
walikuwa wanashoot,
Lakini sasa uniletee mtu eti ananijua hata smartphone hana.
haelewi chochote, akijinyonga.
Mimi ndo nianze kumfanya yeye
Au mnachofeli nyinyi amuambie wazazi wenu. Mzazi atakiwa aambiwe bwana, hapo umekosea, hilo jambo sio.
Sasa
Ya sikosei, nani imekosea mitume?
sio anaambiwa. Yaani mimi time hii hapa ndo namuonyesha ubadi man.
Sasa ubadi man unatakiwa ushindana naye.
Sio sishindani na mtu mimi.
Yaani unatakiwa uishi maisha yako, yeye ana maisha yake, yeye kashamaliza mwendo.
Sishindani na mtu. Yeah. Sishindani na mtu. Sishindani na mtu. Sishindani na mtu. Mimi nachotaka
Yeye jua la jioni anasubiria nani tu azana ya mwisho hapo shughuli iishi.
kwake ni ushauri. Ushauri hivi na hivi lakini
Babu, ushauri sio lazima akupe mama yako. Mimi nakwambia ukweli, kuna watu wana ushauri na wana busara.
at least hata ule nani huu? At least hata ushauri tu ule wa bi mkubwa na nini.
Huwezi ukanipangia mimi kitu cha kufanya bwana wewe.
Haya yaani mimi najua nimekaa nimefika usingizi nimeupata kwa shida. Usiku ulikuwa mrefu.
Mimi kwanza hiyo hata stress nisingepata. Mimi kwa sababu mimi pale pale alivyoongea ningemjibu hapo hapo. Mimi nina muda wa kumkawia mtu. Kitu ambacho najua kabisa mimi kwangu kitaniboa.
Mimi pale sikumjibu. Wewe si mbona uniambie chochote? Mimi si nini niambie si nikaambia kimya.
Mimi ningemwambia haiwezekani. Anaenda kuishi na wewe mwanamke ni mimi, sio wewe.
Alafu kwanza
Mimi unajua nakumbuka mimi nishakumwambiaga mamangu kitu kimoja. Wewe unalazimisha mimi nioe. Hivi unafahamu wanawake tunaenda kuwaoa ni wanawake wa dijitali? Mimi nitaenda kumuoa mwanamke, sitataka avae madela.
Ndio.
Nitaoa mwanamke siku zote anavaa tight. Atakaa sebleni kavaa crop top hapa, wewe utasema kakukalia uchi, wakati mimi najua kabisa ule sio uchi.
Yule mwanamke wangu namjua.
Kwa sababu unaona uchi wa zamani, uchi wa zamani unaanza kwenye mapaja.
Sure.
Sasa mimi bila kutoa nguo nitajua kama wewe mtu huyu nini, si najua kavaa nguo hapa. Watoto wa kike sasa hivi mtu ataka ajiachie, kakaa sebleni huko na kichupi chake na kisidilia chake anaangalia TV. Wewe utaanza kusema oh, laana hii.
Mimi mwenzako mama bora anunie.
Wewe vipi bwana?
Ila hiyo swala lake hilo. Mimi ngoja nizangu kina kwa Jose hapo.
Tunachukua wa kufanana naye.
Mimi naingia zangu kwa.
Mimi mlevi nakuja kunisibu nipate mlevi mwenzangu.
Eti wanaletea mlokole.
Taki mimi.
Hata
Goma mwanangu, goma.